Nini ambacho Mungu amekutendea, lakini jaribu kuweka kitu kifupi kizuri ili ushuhuda usiharibike mbele.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Magdalena Zakaria, nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya baba na mama. Mungu ameweza kuwalinda mpaka leo hii, bado tuko nao na bado Mungu atazidi kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu wa kwanza, napenda kumshukuru Mungu. Kuna kijana wangu niliyokuja naye hapa, yule Shedraki. Kwa kweli namshukuru madhabahu ya mahali hapa kwa sababu kuanzia nimemleta mahali hapa na amerudi nyuma, lakini sijawahi kuletewa lalamiko tena, sijalipa damu za watu kwa sababu alikuwa akigombana kidogo lazima amwage damu. Kuanzia amekanyaga kwenye madhabahu sijalipa tena damu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nina binti yangu aliyekuwa anaitwa Nancy. Kwa kweli alinitesa sana. Mshahidi ni mama na baba. Nilikuwa nikipiga simu kila mara kwa ajili ya kusumbuka shuleni. Ikifika wakati wa mtihani ni kudondoka. Napigiwa simu usiku, mchana, masaa yote napigiwa. Mume wangu hakuwa anajua hilo, lakini alikuja kujua baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tulipambana na hilo. Ilifika wakati wa kufanya mtihani wa kumaliza form 4. Nilimwambia Mungu itakuwaje sasa, lakini nilimleta madhabahuni mahali hapa. Mama alimuombea sana. Baadaye alikuja akafaulu, alifanya ile mtihani na alifaulu viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu, alipofaulu alienda form 5. Baada ya form 5 aliumwa mara moja. Nikampigia mama simu. Baada ya kumpigia mama simu, mama hakuwa anapatikana. Nikampigia baba. Baba akawa akaniambia endelea kumwombea na endelea kuomba na mimi. Hivyo hivyo tuliomba. Alidondoka mara ya pili tena. Nikamwambia baba. Baba akaniambia kwa kuwa tuna maombi ya Jumanne, naomba aje muombe ruhusa aje. Niliomba ruhusa kweli kwa mwalimu, nilipiga simu kwa sababu alikuwa amepangiwa ashira. Nilipiga simu akaja siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne ilikuwa ni siku ya kuombea watu walioingizwa kwenye maagano bila kujua. Baba aliwaita watu kama watu wanne hivi, walipewa makaratasi kwa ajili ya kuchana ule mkataba, lakini yeye hakuweza kuchana ule mkataba. Baba alirudia kumpa tena ile karatasi, baadaye alichana ule mkataba akamaliza. Alipomaliza tulienda naye nyumbani, akaenda shuleni. Alipoingia form 6 hakuumwa tena mpaka alipomaliza shule. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu, amemaliza form 6, amechaguliwa, yuko chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wangu ni wa kwangu mwenyewe. Kwa kweli mimi nilikata tamaa sana kwa ajili ya ugonjwa. Nilisumbuka sana, kila hospitali nimeenda. Hospitali ya mwisho nilienda pale njia Boma. Nilienda Boma, kuna hospitali iliyoko pale. Wakawa wananiambia inahitajika kufanyiwa operation. Nikamwambia dokta, utakaponifanyia operation ya nyonga nitaweza kusimama? Na mimi sasa hivi nimeinama na mguu mmoja umepanda. Akaniambia ndo utapanda zaidi. Nikamwambia hamna shida, ngoja niende nikatafute pesa mje mnifanyie operation. Nilipokuja nyumbani niliendelea kung'ang'ana na maombi, sijarudi tena kule. Siku moja nikawa nimekaa na baba pale, nikamwambia baba, mimi sitaki kuombewa tena kwa sababu nitakuwa ni aibu sasa. Kila siku nakuja ibadani, mimi nachekwa huku nyumbani, maombi gani unaenda usipone? Nikamwambia iko siku, ni swala la muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, kuna maombi baba kuna wakati baba, ni miaka ya nyuma hiyo, baba alisema kuna maombi ambayo inahitajika tuvuke, inatakiwa shilingi 2000. Siku hiyo sikuwa na chochote, binti yangu alikuwa na shilingi 2000, akaniambia mimi mama nakupa hii shilingi 2000 ukavuke. Baba aliweka kiti hapa, nikasema na mimi leo navuka, magonjwa naacha hapa, sitaki kuitwa mgonjwa tena. Nikaja, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja nilipita na mimi nikapita kama wamama walivyokuwa wanapita. Kuanzia siku hiyo sijawekewa kiti tena na mimi. Sasa hivi nazunguka kwa sababu nilitamani sana niwe naimba, kwa sababu nikaona wamama wanazunguka wanaimba na mimi natamani. Nikamwambia Mungu, kwa kuwa nimepona, Natamani nizunguke mara 10, Jumapili 10 ndipo nitakapotoa ushuhuda. Na leo ni Jumapili ya 10. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana, ameniponya, ameniponya, ameniponya ile aibu, huzuni, ameniondolea. Nimesemwa sana sana. Baba, nakushukuru sana baba. Mama, nakushukuru. Watumishi wa Mungu nawashukuru sana, mlikuwa pamoja na mimi. Kwa kuwa yule mtoto amesema wanaweza wakafunga akarudi, atakuja kutoa ushuhuda wake. Baba, naomba uniombee. Kuna fremu baba nimepewa. Kila yupo baba akiona fremu sijaweka kitu, anatamani kuninyang'anya. Nafikiri nimeshamueleza mama. Mama akawa ananiombea, akaniambia usijali. Kipindi cha nyuma nilipokuwa naumwa tu nilipewa hiyo fremu. Siwezi kwenda kutafuta kitu chochote kwa sababu sina mtaji wa kuweka pale. Mama mmoja akajitokeza akanipa maziwa. Nikaja nikamweleza mama. Mama naye akaniambia jitahidi uwe unaweka. Nikipata kitu kidogo na mimi natolea fungu la 10 kama wanawake wengine wanavyotoa. Hapa kanisani tunatamani, tunaambiwa tutoe hela ya maua. Sina hela ya kutolea maua, lakini Mungu nafikiri atanipa. Baba, naomba uniombee nipate mtaji, nikae na mimi kama wanawake wengine, niweze kutumika madhabahuni, chochote kinachohitajika na mimi niweze kutoa. Kuna sare za kwaya, inafika wakati inahitajika sare baba, siwezi kununua kwa sababu sina chochote ninachotegemea, lakini naamini baba ukiniombea nitapata baba. Asante.
Ngoja nikwambie, unaona hili neno nasema baada ya wiki 3 Mungu atawapigania kiuchumi, si ndio maana yake?
Amina baba.
Haya, pesa yangu hii nimekupa mtaji leo. Hii pesa usiende ukaitumie, unatafuta mahali unaiweka vizuri, sawa eh? Si ndio? Sio waganga tu wanaletaga hela. Kuna siku utakuta Mungu ameleta hela, alafu fanyie kazi. Kaiandika kabisa, iweke alama, usiende ukaitumia. Ukitumia itakuwa imeisha hivyo. Weka shukrani, sawa kabisa. Kuna mtu mwingine kule?